Naam, mpenzi mtazamaji wa Lifan Media, leo hatimaye Lifan Media mtaani tumeanza rasmi, na leo tumeanzia katika manispaa ya Kibaha mkoani Pwani, na lengo la kufika hapa ni kutaka kuzungumza na wadau kuhusiana na mpira wetu wa Tanzania umefikia wapi mpaka kufikia hivi sasa na wana maoni gani. Tutamsikiliza mmoja baada ya mwingine, lakini pia bila kusahau tutaangazia habari za usajili, tetesi za usajili na sajili ambazo zimekamilika. Nikualike uungane nasi pamoja ili tuweze kuwasikiliza wadau wanazungumziaje. Kila mmoja atajitambulisha kwa jina lake, lakini pia atasema anashabikia timu gani, lakini pia atatoa maoni yake kwa ujumla. E bwana, mambo vipi?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bafundi Bafundi, natokea hapa hapa Kibaha Maili Moja.
Bila shaka ni mdau wa soka, unashabikia klabu gani?
Simba, shabiki wa Simba.
Simba Sports. Miaka 4 hakuna kombe hata moja, pengine Simba inakwama wapi?
Simba haikwami, hatuna vikombe lakini tumepiga hatua.
Napiga hatua.
Ndio.
Pengine nini sasa mipango ya Simba kuelekea msimu ujao?
Simba kuelekea msimu ujao, naona sasa hivi tunasajili na usajili tunaosajili sasa hivi tunaangalia kimataifa zaidi.
Kuhusiana na ligi ya ndani, miaka 4 hamna kombe hata moja, lakini kulingana na usajili mnaofanya hivi sasa mnasema mna target zaidi michuano ya kimataifa. Kwa maana ligi ya ndani mmeamua kuachana nayo au mipango hiyo imekaaje?
Kama ulivyosema ni nyakati. Unajua mpira wa Tanzania ukaona nyakati. Sisi tumechukua bingwa mara nne na Yanga naye ikachukua mara nne, lakini tukiangalia kila kipindi Yanga kachukua mara nne kafanya nini? Simba naye kachukua mara nne kafanya nini? Nafikiri ukiangalia hapa Simba kidogo kapiga hatua, kwa sababu Simba kachukua mara nne, kaingia robo mara tano, robo mara tano, kaingia makundi mara, kaishia hatua ya awali mara mbili, na msimu huu kacheza fainali ya shirikisho.
Naam, huyo ni Fabian Bafundi, shabiki wa Simba akitoa maoni yake. Ngoja turudi kwa mdau wa Yanga naye azungumze machache. Mambo vipi?
Safi kama kaa.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Mwaisa Mtumbadi aka Baba B.
Mwaisa Mtumbadi, Dar es Salaam Young Africans. Hatuna haja ya kumuuliza sababu tayari ashapiga uzi. Miaka 4 Yanga anachukua makombe mfululizo. Nini siri ya mafanikio ya klabu ya Yanga?
Tumejipanga vizuri, ndio maana tumefika kwenye mafanikio ya namna hiyo.
Unafikiri safu ya uongozi wa klabu ya Yanga iko sawasawa kupita vilabu vyote vya Tanzania?
Ya, ndio maana inafanya vizuri.
Nini sasa mipango ya Yanga kuelekea msimu ujao?
Kuendelea kutembeza kipigo kama ilivyokuwa.
Sawa, tutazame kwenye upande wa usajili. Mpaka sasa Young Africans wamemtangaza Offen Chikola kutoka Tabora, ni winga huyu. Lakini pia usajili mwingine ambao unatajwa ni Mohamed Hussein Tshabalala. Wewe kama wewe unauzungumziaje hawa wachezaji? Unaona wanaenda kuiongezea klabu kitu chochote au bado kuna mahitaji zaidi?
Tshabalala hizo ni tetesi tu, na kuna wachezaji wa umuhimu wanakuja pale.
Kama nani labda unayemfahamu?
Najua Faisali anarudi pale Wananchi pale.
Azamu atakubali kweli kumwachia Faisali?
Ashaachiwa yule.
Sawa, huyo ni Mwaisa Mtumbadi akitoa maoni yake, lakini pia tumsikilize mdau ana maoni gani kuhusiana na mpira wetu wa Tanzania. Mambo vipi brother?
Safi poa brother.
Kama kawaida, unaitwa nani?
Naitwa Chazi kutoka Kibaha Maili Moja, bodaboda wa kijiwe cha kuelekea Mbezi.
Mr. Chazi, shabiki wa klabu gani?
Wa Simba mnyama mkali.
Simba Sports Club. Miaka 4 hakuna kombe hata moja. Tuanzie hapo, mnafeli wapi?
Naweza kusema klabu ya Simba haijafeli sana kwa sababu ukiangalia kwenye hatua ya kimataifa imepiga hatua kubwa kuzidi hata wapinzani wetu ambao wanatamba kwenye ligi yetu ya ndani. Ila ninachoomba mimi labda uongozi pamoja na management yote ya Simba waweze kufanya usajili uliokuwa mzuri kwa msimu huu, ili mradi sasa tuletee wachezaji ambao sasa tutaweza kumiliki, tutaweza kushindana katika ligi ya ndani na pia kimataifa.
Kumekuwa na sakata la mashabiki wa Simba hawamtaki mwenyekiti wa Simba Mr. Murtaza Mangungu, na mara zote imetokea Simba inapofanya vibaya zigo la lawama linamwangukia Murtaza Mangungu, lakini Simba inapofanya vizuri Mangungu hatajwi, anatajwa Mo. Hii imekaaje kiufundi zaidi?
Kiufundi na katika mawazo yangu au maoni yangu naweza nikasema hivi kwa sababu Mo amekaa katika upande wa kama mwekezaji, ila Mangungu amekaa kama mwenyekiti ambaye anasimamia klabu yenyewe husika.
Kwa inapotokea lolote, timu itakapofanya vizuri anasifiwa yule ambaye ni mwekezaji kwamba tunaona anatoa hela usajili na timu inafanya vizuri. Ila timu inapofanya vibaya anakuja kuangushiwa zigo la lawama Murtaza Mangungu, kwa sababu yeye ndio yupo kwenye upande wa nini, wa uwekezaji wa nini, wa klabu, ambaye ndio tunamuita mwenyekiti. Kwa hiyo ninachoomba sasa kwamba mwekezaji wetu ajitahidi katika usajili wa msimu huu, ili mradi sasa ile mizigo isimwangukie Mangungu. Ajitahidi katika usajili, tusiende na propaganda na nini, lakini tutafute wachezaji ambao sasa watatusaidia katika ligi ya ndani na pia katika ligi ya kimataifa.
Wewe msimamo wako uko wapi? Mangungu ajiuzulu au Mangungu abaki? Na shida ya Mangungu hasa iko sehemu gani?
Kimtazamo wangu mimi siwezi nikasema Mangungu ana shida yoyote, ila kimtazamo wangu ni kwamba ni usajili ambao unafanyika katika klabu yetu ya Simba ambao ndo unaotufelisha. Ila sasa sijajua kati ya Mangungu au mwekezaji mkuu ni nani anayefeli katika huo usajili.
Sawa, hayo ni maoni ya Mr. Charles, lakini pia tumalizie na mdau mmoja. Blaza, mambo vipi?
Shwari brother, kama kawaida.
Kama kawa, unaitwa nani?
Naitwa Florentino Perez, rais wa Ufaransa.
Bwana, jina kubwa sana hilo. Ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba Sports Club.
Simba Mwanalunyas. Miaka 4 hakuna kombe hata moja, ukifungwa mara 5 mfululizo na mtani wako. Tuanzie hapo, Simba inakwama wapi?
Nahisi Simba inakwama kwenye usajili. Usajili wanaosajili ni usajili ambao hauridhishi kiukweli. Ni usajili ambao unakuwa unatumiza mara kwa mara, kwa sababu haiwezekani mchezaji kila siku mchezaji mnamrudia mchezaji yule yule, au wachezaji ndio wale unakuta wachezaji ndio wao ambao wa kutoka hapo Kongo kuja hapa. Kwa nini Simba is develop na kwenda hata mataifa mengine na kuangalia wachezaji wazuri ambao wanaweza wakasajili kwa gharama ndefu na wakaweza wakafanya vitu ambavyo vinaleta stahiki na mantiki katika timu yetu?
Lakini kumekuwa na shida ya usajili wa wanachama, na hichi ndicho kinachopelekea wanachama kuandamana wakihitaji mwenyekiti wa Simba kuachia ngazi. Kwa wewe sasa, tusikie maoni yako. Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu anapaswa kujiuzulu kwa hili au aendelee, lakini kuna marekebisho ayafanye?
Mwenyekiti Mangungu anaweza akajiuzuru, lakini bado mambo yakawa ni yale yale, kwa sababu uongozi mzima wenyewe ndio unapaswa ukae na ufikirie ni kiongozi gani ambaye anaweza akawekwa pale na akawa ni kiongozi sahihi. Unapomtoa Mangungu, je, kuna kiongozi gani ambaye anaweza akawa na sifa kama za Mangungu ambao anaweza akakaa vile nafasi pale au la? Oh, sijajua sasa hapo Simba wana mpango gani kuhusiana na hilo swala.
Okay, sawa. Kwa hilo tulimalize, lakini kumekuwa na wewe pia kumekuwa na kelele nyingi sana kuhusiana na waamuzi. Tumeona misimu kadhaa mashabiki wakipiga kelele kuhusiana na waamuzi. This time round umeona bodi ya ligi kupitia TFF wakaleta waamuzi kutoka nje wakaweza kuchezesha mchezo wa Simba na Yanga. Nini maoni yako kuelekea msimu ujao? Waamuzi wa kigeni waendelee kuja au hawa wa kwetu kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya wakajirekebisha?
Mi naona waamuzi wa kwetu huku kweli danganya danganya ni nyingi, wakafanyia marekebisho kama wanaenda kwenye mafunzo, wakapelekwa kwenye mafunzo wakafunzwe ili waweze kuwa hata kama wale wa kimataifa waliokuja kipindi kile. Naona sisi tulivyo enjoy ball, kila mtu alifurahi siku hiyo ya mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo endelee kupigwa hivyo.
Sawa, kwa upande wako shida ya waamuzi imepelekea mpaka mtanange wa mwisho wa Simba na Yanga, bodi ya ligi ikalazimika kwenda nje kutafuta waamuzi kutoka nchini Misri, ikawaleta Tanzania na wakachezesha mechi, hakukuwa na kelele. Nini maoni yako kuelekea mchezo amini msimu ujao? Bodi ya ligi wanapaswa kuleta waamuzi wa kigeni kwenye mechi hizi kubwa kubwa au wewe unaitazama vipi wewe?
Kwa upande wa hilo la kuhusu waamuzi, kwa sababu tunasikia mara kwa mara kwamba ni makosa ya kibinadamu, ambao mimi ningependelea kwamba hata hawa waamuzi wetu wanatufaa, ila ni marekebisho ambayo tunataka yani sio kila siku tusikie kwamba ni makosa ya kibinadamu. Tunataka heiza TFF inayosimamia hawa waamuzi iwape mafunzo yale yaliyo bora, kwa sababu ukiangalia hata waamuzi ambao wamekuja kutuchezesha mechi yetu ya mwisho ambao ni dabi ya Kariakoo dabi, na wenyewe katika ligi yao wanakataliwa, na mpaka ile ligi yao wenyewe shirikisho lao linatafuta nini, Marefali kutoka nje na pale kwenye ligi yao. Kwa cha msingi ni kuongeza sasa maarifa au na mbinu zaidi kwa wale marefali, ili mradi yale makosa ya kusema kwamba ni ya kibinadamu yapungue, ili mradi tuendelee kutumia marefali wa kizawa, kwa sababu ukisema unamleta wa nje, je, yeye mwenyewe atakuwa na amekamilika wakati kwenye ligi yake yeye mwenyewe hatumiki? Kwa cha msingi tunaomba TFF na bodi ya ligi msimu unaokuja, kabla ya msimu kuanza, hawa marefali wapitishwe tena katika mafunzo ambayo yaliyo bora, ili mradi tu tufanyaje, tutumie marefali wa kwetu, tusitumie wa nje. Ni hayo tu.
Sawa, turudi kwa Bafundi sasa. Tumeona mchezo wa mwisho Simba na Yanga, marefali wakitoka nchini Misri. Na hii ilikuja kwa sababu kulikuwa na minong'ono mingi sana, malalamiko mengi kuhusiana na waamuzi wa ndani. Ile hali ilipelekea mvurugano wa ligi. Nini maoni yako kuelekea msimu ujao?
Mimi ninavyoona ili swala la marefa wa kigeni tusirudie tena, kwa sababu itatuletea shida zaidi, kwa sababu refa wa kigeni aliyemleta ni mwenyeji. Nafikiri ndugu mtangazaji, hata kwa wewe hapo, mtu anayekupa kazi lazima utakao upande wake tu, au unasemaje ndugu mtangazaji?
Endelea.
Kwa sababu mimi ninavyojua, hata utoke wapi, ukienda sehemu mwenyeji wako tunakuwa upande wa mwenyeji wako. Tuendelee tu kuwafua wa humu na kuelekeza mpira unaendaje. Afu hilo la swala la kusema ni mapungufu ya kibinadamu, hapa hamna mapungufu ya kibinadamu tu.
Lakini hayo yalifanyika baada ya kozi nyingi sana kwa hawa waamuzi, lakini pia kelele za mashabiki wa mpira wakasema kwamba hawa waamuzi ifike mahala inatosha, michezo mikubwa yenye presha kubwa inaonekana inakuwa mzigo mkubwa sana kwao. Ndio maana bodi ya ligi wakachukua hatua ya kuchukua waamuzi kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuchezesha ile michezo mikubwa. Sasa kuelekea msimu ujao, mechi ya mwisho waamuzi wa nje wamechezesha vizuri, hakuna kelele yoyote. Kuelekea msimu ujao, unaona hawa waamuzi, kwa hiyo tuachane nao au kwenye mechi kubwa kubwa ndo waletwe au tutumie hawa hawa ambao wa ndani, lakini japokuwa wamekuwa wakipigiwa sana kelele?
Ndugu mtangazaji, kwani hao wachezaji au makocha wa kigeni wanaokuja au marefari wa kigeni wanaokuja, si kozi ni zile zile na sheria za mpira si zile zile?
Refari. Naam.
Sasa kinachowashinda ndani kusimamia zile sheria ni nini? Ndugu mtangazaji, anaweza akaja kocha wa kigeni kama wa ndani anapewa maelekezo au anakuwa na mapungufu ya kibinadamu, na yule ni binadamu, mapungufu yatakuwa yale yale. Kwa hiyo cha kufanya ni kuwachukua au marefa wa ndani wazawa, kukaa nao chini, wakasema tatizo ni nini, wakatuambia changamoto ni nini.
Kwa hiyo unahisi hapa katikati kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Kweli kuna kitu hakipo sawa kati ya wao na waajiri wao, kwa sababu wakikaa nao chini wakawauliza wanakwama wapi na kinachowakwamisha ni nini, wakawaambia watatue hilo, sio kuwaletea watu wengine.
Sawa, neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea msimu ujao kwako.
Wana Simba wanaambia Simba ubaya ubwela, msikate tamaa, sisi tuko nyuma ya kamati ya usajili, tunasikiliza wao wanachoelekeza, tunasikiliza wao. Na kingine nilichokuja kuwashukuru viongozi wa Simba kuacha kutangaza wachezaji kwanza, wakapisha hii chani. Michuano ya chani ikiisha ndio waanze kutangaza wachezaji ili watu wameweka uzalendo.
Wameweka uzalendo katikati.
Sisi wana Simba, sisi ni Watanzania. Hawa Young Africa Modern Taarab unaona waambia wajaribu kuiga kwetu, mbona wanaiga kwa vingine?
Asante sana Mtumbadi, nini maoni yako sasa kuelekea msimu ujao na unawaambia nini mashabiki wa Yanga? Miaka 4 mfululizo unachukua makombe, msimu ujao lolote linaweza likatokea, unawaambia nini wananchi?
Mimi ninachoamini hamna litakalotokea lolote, uongozi wetu bado uko imara, viongozi wetu ni wale wale, na usajili tunaendelea kuimarisha. Kwa hiyo kipigo kwa Simba ni pale pale, hamna kukwepa, yaani pale pale.
Tabu iko pale pale. Basi niwashukuru sana bwana mpenzi mtazamaji wa Lifan Media. Hayo ndo yalikuwa maoni ya wadau, na wakienda mbali zaidi kuiasa TFF kupitia bodi ya ligi iangalie vyema kozi ambazo wanatoa kwa waamuzi ili kuelekea msimu ujao basi kusiwe na shida yoyote. Sina la ziada kwa wakati huu, tukutane wakati mwingine tena. Asanteni sana, chao.